Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, ni wakati mwingine tena huu mbele yako ni mimi mtangazaji wako Emmanuel Joseph Dako, na siku hii ya leo nimeifunga safari hadi kanisa la Waadventista Sabato Msasani, na siku hii ya leo utakwenda kuyajua mambo mengi kuhusiana na mwinjilisti Joseph Magesa. Yeye ni mwinjilisti ambaye amebobea kwenye kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa kwa njia ya machapisho, yani nikimaanisha vitabu mbalimbali. Na siku hii ya leo basi utakwenda kufahamu vitu vingi, endelea kufuatana nami. Hapa ndipo meza ambaye kama unavyoona kuna vitabu vingi vimesheheni hapa. Masuala ya kunusuru familia yako, vitabu vimejaa hapa. Ukimwangalia basi huyu ndio mwinjilisti Joseph Magesa ambaye yuko hapa na atatupitisha kiundani ni vitabu gani ambavyo anaviuza na kwa namna gani pale wewe mpenzi mtazamaji wa EDakho TV unapokuwa unapohitaji vitabu hivi unaweza ukavipata kwa urahisi pasipo mashaka. Kwa faida ya yule ambaye anakutazama, wewe ni nani na unapatikana wapi?
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Joseph Magesa, napatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Msasani. Kama ulivyosema, hii ni meza ya vitabu ambavyo kuna vitabu mbalimbali ambavyo vinaonekana hapa, nikianza kabisa na kitabu pendwa, kitabu ambacho watu wengi kimeokoa maisha yao, ni kitabu cha Jipatie Amani Moyoni. Kitabu hiki kimekuwa ni msaada kwa watu ambao wamekata tamaa. Kwa kweli, kama umekata tamaa kuhusu maisha, kitabu hiki kinaweza kikakupatia tumaini tena. Kitabu hiki kinatoa misongo ya mawazo ambayo mtu anaweza akawa nayo kulingana na changamoto za maisha, na ndiyo maana jina la kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Ni kitabu ambacho kitazungumza moja kwa moja na nafsi yako. Lakini pia vipo vitabu mbalimbali. Kwa mfano nikichukua hapa, kuna kitabu kinaitwa Nusuru Familia Yako. Familia nyingi zinasambaratika kwa sababu ya kukosa maarifa ya kujifunza nini maana ya familia. Maana watu wengi wana nadharia nyingi kuhusu familia, lakini kupitia mwandishi huyu David Makoe ametoa kitabu kizuri kinachoelezea familia ni nini na miiko ambayo wanafamilia wanatakiwa wawe nayo katika maisha yao. Hivyo na kualika ndugu msikilizaji wangu uweze kujipatia nakala hii ya kitabu kizuri kabisa ambayo itasababisha maisha yako yaweze kuwa mazuri na familia yako kuwa bora kabisa. Lakini pia kuna kitabu kizuri hiki hapa. Kitabu hiki kimeandikwa na Pastor mchungaji Mark Finley, ni mchungaji ambaye anaishi Marekani. Kitabu hiki kinasema tujifunze pamoja, kama kinavyoonekana katika kamera yako. Ni kitabu ambacho kwa kweli nimekipenda kwa sababu wapo watu wengi ambao wameamua kujifungia kwenye dini moja. Hiki kitabu kinakwambia njoo tujifunze pamoja kwenye Biblia, na ukikiangalia kava lako unaona kuna Biblia. Humu utakuta kila aina ya dini unayoabudu. Utakutana kuna wa Roman Catholic, utakutana na Uislamu, utakutana na Wahindu pamoja na dini nyingi ambazo wewe hujawahi kuzisikia katika maisha yako, na kinaelezea aina mbalimbali ya dini na namna ambavyo vinaabudu. Hivyo kitabu hiki kinaweza kukuelimisha kuhusu nini maana ya dini na unachoabudu ni nini. Hivyo na kualika mpenzi mtazamaji uweze kujipatia hii nakala ili uweze kuwa na ujuzi wa kujua aina mbalimbali za watu. Lakini pia kipo kitabu kizuri kabisa, kitabu pendwa, kitabu ambacho kinaitwa Mungu Alimtuma Mtu. Kwa kweli hiki kitabu wapo wengi sana ambao hawajawahi kukisoma hiki kitabu, lakini habari njema ni hii: Mungu Alimtuma Mtu ni kitabu ambacho kinaelezea maisha bora, maisha ya Yusufu. Unaona jinsi gani Yusufu alimfuatana na Mungu moja kwa moja. Hivyo kitabu hiki si kwamba tu kitakwambia habari za Yusufu, lakini kitakwambia namna ambavyo Yusufu alijenga tabia yake, kwamba Yusufu hakuwa ni mtu tu ambaye alijikuta yuko mtu wa Mungu, lakini ni namna ya malezi ya wazazi wake, namna ambavyo walimfundisha na hatimaye Mungu akaamua kumtumia kama mtu wake katika kufikisha ujumbe kwa nchi ya Misri. Lakini pia nisipende kukukosesha kuhusu Geuza Mwelekeo wa Afya. Hiki kitabu kimekuwa ni msaada mkubwa kama ambavyo unakiona. Geuza Mwelekeo wa Afya Yako ni kitabu ambacho kimeokoa mamilioni ya watu. Watu wengi wanasumbuliwa na magonjwa yanayosababishwa na mtindo mbaya wa ulaji na unywaji.
Lakini kupitia kitabu hiki watu wengi wameshuhudia matokeo makubwa. Mojawapo ya mambo ambayo yapo ndani ya kitabu hiki ni unene uliopita kiasi, kisukari namba 2, shinikizo la juu la damu pamoja na kiwango cha juu cha lehemu na ugonjwa wa moyo. Kinaelezea namna ambavyo kwa kula au kunywa unaweza ukajitengenezea magonjwa haya, lakini lipo tumaini au lipo suluhisho kwa ajili ya haya magonjwa. Kitabu ni kidogo, lakini mambo yake ni makubwa sana. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kujua mambo yajayo, wapo watumishi wa Mungu ambao wamefunuliwa. Pastor Mark Finley ametuandikia The Next Super Power. Kama unavyokiona hicho kitabu The Next Super Power ni kitabu ambacho kinaelezea hatima ya ulimwengu, ni nchi gani ambayo itaenda kutawala ulimwengu mzima na hatimaye Yesu Kristo atakuja. Watu wengi tumekuwa tukibashiri kwamba huenda China itatawala dunia nzima, huenda Asia itatawala dunia nzima, huenda Urusi itatawala dunia nzima, lakini kupitia kitabu hiki utauona mpango mkubwa wa Mungu. Mungu hajatuacha wazi, maana Mungu anaifunua kesho yako ipi, na hivyo akatufunulia kuhusu ni taifa gani ambalo litatawala ulimwengu mzima. Lakini pia kipo kitabu hiki Amazing Nature. Ni kitabu ambacho ni cha watoto. Kwa kweli hiki kitabu kimekuwa ni msaada kabisa kwa watoto. Amazing Nature ni kitabu ambacho kinaelezea wanyama mbalimbali pamoja na tabia zao. Hivyo kama una mtoto mdogo, kwa sababu mara nyingi watoto wanajifunza kwa kutumia picha, ukiingia humu ndani utakutana na picha mbalimbali kama kinavyoonekana hapo. Utaona picha mbalimbali pamoja na ndege, namna ambavyo wanaishi na namna ambavyo wanategemeana na namna ambavyo wana tabia zao, na utaona kwamba kuna baadhi ya wanyama wameonyeshwa humu. Kuna wanyama ambao wanasikia harufu kabla hujasikia binadamu, na kuna wanyama ambao wanasikia kwa sauti ndogo sana. Hivyo kama una mtoto mdogo ambaye unatamani kujua tabia za wanyama, hivyo unaweza ukamchukulia hiki kitabu kizuri kabisa na anaweza akajifunza. Lakini pia yapo magonjwa ambayo yanasababishwa na mitindo ya maisha. Tuna kitabu hiki hapa kwa Kiingereza inasema depression, lakini wataalamu wa Kiingereza wanasema depression, lakini kwa lugha yetu tunaweza tukasema msongo wa mawazo. Yapo mambo mengi ambayo tunaishi katika ulimwengu huu. Watu wengi wamekuwa na misongo ya mawazo, hivyo kupitia mwandishi huyu ametuelezea namna ambavyo tunaweza tuka manage au tunaweza tukabalance misongo ya mawazo. Tunaamini kila mtu ana mawazo, lakini hivyo basi mawazo yakizidi yanaweza yakakupelekea kupoteza maisha. Hivyo na kualika ndugu msikilizaji kwamba kitabu hiki kinaweza kikawa ni msaada kwa wale ambao wana misongo ya mawazo ambayo hatimaye wengine imewapelekea kupoteza maisha. Lakini pia kipo kitabu kingine ambacho kinaendana na hicho ambacho kinaitwa Stress and Anxiety. Hiki pia ni wasiwasi pamoja na msonono. Hiki kitabu pia ni baada ya kuwa na msongo wa mawazo, basi mtu huyo anakuwa na wasiwasi kila mara. Hata katika biashara zetu za kawaida, huyu mtu anaweza akawa anafungua biashara lakini anakuwa na wasiwasi namna ambavyo biashara yake anaweza akamanage. Hivyo kupitia kitabu hiki unaweza ukabalansi msongo wako wa mawazo. Hivyo kipo kitabu hiki kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Lakini kwa Wakristo tunapenda kudumu katika Bwana. Kipo kitabu ambacho kitakuongoza katika kukua katika Kristo. Kitabu hiki kinasema kudumu katika Kristo. Kudumu katika Kristo ni namna ya kuendelea kubaki ndani ya Kristo hata katika changamoto. Wapo watu wengi ambao wanapopatwa na changamoto tu kidogo wanatoka ndani ya Kristo, wanaenda kujipatia elimu nyingine, au kwa lugha nyingine tunasema wanaenda kufuata wataalamu. Lakini kitabu hiki kinakuelezea namna ambavyo wewe unaweza ukadumu katika Kristo na maisha yako yakaendelea kuwa sawasawa. Na kwa kweli kitabu hiki ninaweza nikasema ni uamsho binafsi, uamsho ambao mtu mwenyewe anaamua kujitengenezea Yeye mwenyewe. Lakini pia yapo mambo ambayo tunaweza tukawa tunashindwa kuyaelewa. Mara wengine wanasema hivi, imani na matendo ni nini? Hivi tunaokolewaje? Watu wengine wanasema ukiwa na matendo tu mazuri basi utakuwa umeokolewa, lakini wengine wanasema hapana, hamna mtu mwenye matendo mazuri akaokolewa, ni imani tu. Sasa mwandishi huyu anaweza kutuelezea imani ni nini na matendo ni nini, na matendo yanahusikanaje katika habari za wokovu, na imani inahusikanaje katika habari za wokovu. Hivyo kwa kweli kitabu hiki kimekuwa ni msaada mkubwa katika maisha ya wengi. Kimetoa nadharia mbalimbali ambazo watu wengi wamekuwa navyo. Pamoja na hayo, vipo vitabu vingine ambavyo watumishi mbalimbali wa Mungu wameandika. Kwa mfano, kuna kitabu cha Ujumbe wa Mwisho. Unajua hata Mungu mwenyewe ana ujumbe ambao kisha ukataa, basi ujumbe ule utakuwa ni ujumbe wa mwisho. Mungu naye ametoa ujumbe wa mwisho. Katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Ufunuo, Mungu ametoa ujumbe wa mwisho ambao huo usipoufuata maisha yako yatakuwa si salama sana. Hivyo kupitia kitabu hiki utajua kwamba ujumbe wa mwisho wa Mungu, kwamba ukishapita huo ujumbe hamna ujumbe mwingine ambao Mungu atakuletea. Basi kupitia kitabu hiki unaweza ukajipatia kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini pia kipo kitabu ambacho kama unachokiona hapa, watu wengi wamesema kwamba hiki kitabu kinakatisha tamaa, lakini ukweli ni kwamba hiki kitabu kinasema dhiki kuu inakuja, lakini kuna tumaini. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo sana. Amejaribu kutuonyesha hatari ambazo zipo katika nyayo zetu, hatari ambazo tutazikanyaga, hatari ambazo lazima tuzipitie, lakini kwa upendo wake anakuonyesha kwamba lipo tumaini. Hivyo mpenzi msikilizaji, baada ya kuona vipo vitabu vingi, hivi tu ni baadhi ya vitabu ambavyo vinaonekana ndani ya meza hii, lakini vipo vitabu vingi. Lakini zaidi kwa mawasiliano, pengine unatamani kitabu ambacho sijawahi kukipresent hapa au sijawahi kuwa nacho hapa, nitakutajia namba yangu. Basi namba yangu ni 0682 87 70 00. Nitarudia 06 82 70 06 82 87 70 00. Hivyo ukihitaji kitabu chochote kinachohusiana na vitabu vya kanisa la Waadventista wa Sabato, unaweza ukaniona au ukanipigia kwa namba hiyo ambayo nimeitaja, nami nitakufuata mahali ulipo, maana ndiyo kazi ambayo ninaifanya. Kila aina ya vitabu ambayo utavihitaji, basi nitakuona, na Bwana akubariki sana.
Tunapoendelea kusalia katika kanisa la Waadventista Sabato Msasani, kwa faida ya yule ambaye huenda ndo mara ya kwanza ameweza kukusikiliza na ameweza kufuatilia vizuri kabisa kuhusiana na vitabu ambavyo unaviuza, ni kwa namna gani basi kwa wale ambao wako nje na jiji la Dar es Salaam wanaweza kupata vitabu vyako, ama kuna utaratibu gani ambao wewe kama mwinjilisti umeweza kujiwekea ikiwa tu unauza vitabu vyako jijini Dar es Salaam au hapo mikoani? Maana huenda kuna watu wanatamani vitabu hivi kutoka huko wanaweza kuvipata, na vitabu vingi kweli umevielezea kiundani, lakini kwa wale ambao wako mbali, kwa namna gani basi pale wanapokuwa wanahitaji vitabu inakuwa ni rahisi kujua bei yake inapatikanaje, ama labda kama kwenye mitandao ya kijamii unapatikana namna gani iliyo nzuri ambaye mfuatiliaji anaweza akajua bei ya vitabu ambavyo wewe unauza, ili anapotaka kuagiza basi kusiwe kuna maswali mengi.
Asante sana kwa wale ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, unaweza ukanipigia tu simu ukaniandikia kitabu ambacho unakitaka, pia nitakuelekeza bei yake ya kitabu, na ukishasema basi huwa tunafanya delivery inakufikia hapo ulipo. Kwa hiyo usihofu kwamba umbali hauwezi ukatuzuia tusifanye kazi ya Bwana.
Wewe sema mahali unapotokea, sema mkoa uliko na hata wilaya na pamoja na kijiji, kitabu kitakufikia salama salimini. Jambo la kuzingatia ni hili: elewa kitabu unachokihitaji, pia mimi nitakwambia bei ya kitabu hicho. Kwa mfano, unaniambia kwamba nataka kitabu hiki cha kujifunza pamoja. Kitabu hiki unaweza ukakichukua kwa 12,000 na mimi nitakufanyia delivery, hutatoa shilingi yoyote, kinakufikia mahali ulipo. Kila kitabu utanunua kwa bei yake, lakini juu ya usafishaji nitagharamikia mimi mwenyewe. Basi nakukaribisha sana. Kama kuna jambo ambalo unatamani kuzungumza zaidi, unaweza ukanipigia kupitia mawasiliano ambayo tayari nishakupatia.
Mwinjilisti Magesa, kwa wale ambao ni wapenzi wa kufuatilia mambo mtandaoni, je, unapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwa ni YouTube, Facebook, Instagram ama TikTok?
Mimi mara nyingi huwa nafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa natumia sana WhatsApp pamoja na Instagram. Utakuta mle ndani nimeweka vitabu vyangu. Kwa hiyo ukiandika tu Magesa jina litakuja, pia utaona namna ambavyo nafanya kazi.
Mwinjilisti, Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema na endelee kuwa na majukumu mema.
Amina, amina, pia nakubariki.